Kuadhimisha miaka 25 ya kuzaliwa au 50 au 75 au hata 100, na si kuzaliwa tu, kwa ndoa au kwa kuanzisha kikundi fulani. Ndio tunaongea kuhusu birthday au jubilei. Kubwa basi, masista wanafanya jubilei kama kundi. Ndio maana mwanzoni nimesema tuwapongeze kwa sababu ni jambo kubwa na zuri. Mwanzo wa wazo hilo na maadhimisho hayo ni wapi? Sisi Waswahili tulioishi enzi hizo, mababu zetu na mabibi zetu, kwa maneno mengine, hawakuwa na mambo ya jubilei, hawakuwa na mambo ya birthday. Ni mambo ambayo yamekuja na wengine wetu kutoka kwa wenzetu. Sasa waanzilishi walikuwa nani? Walikuwa wana wa Israeli ambao tumewasikia katika somo la kwanza. Na hawa kilichofanya wawe na wazo la kufanya jubilei, na jubilei yao ilikuwa ni miaka 50, 50 tu, hawakuwa na miaka 100 100. Ilikuwa mambo matatu makubwa walitaka kufanya. La kwanza lilikuwa kujikumbusha tena mahusiano yao na Mungu. La kwanza lilikuwa muhimu sana hilo. Kama mlipitia somo la kwanza, Waisraeli walikuwa wakorofi wakorofi hawa. Mungu anawaambia fanya hivi, hataki. Mtakumbuka kule jangwani. Wanalia njaa, Mungu anawapa kuku wale. Wanakula wale, wanamwambia toka hapa, kila siku kuku, tumechoka sisi. Hawa akiwanyima wanalalamika, akiwapa wanalalamika. Kwa hiyo walikuwa na tabia hiyo ya kutokuamini. Kwa hiyo kila baada ya miaka 50 wanaweka punto, full stop, na kujiuliza ni wapi tena tumeshafanya hovyo mbele ya Mungu, na waliomba toba na kusema Mwenyezi, tupe nguvu tuendelee, hatutakukosea tena wala nini. Kwa la kwanza lilikuwa hilo, kutazama mahusiano yao na Mungu na kujisahihisha na kujiwekea malengo mbele ya safari tunaendaje. La pili ilikuwa ni kurudisha mambo yawe upya tena kati yao wao kwa wao. Walijua walifanya dhuluma, walifanyiana dhuluma, walijua hilo. Walijua walikorofishana kwa sababu ya udhaifu wao wa kibinadamu. Walijua wamechukua mali za wenzao kwa dhuluma, walijua. Walijua walichukua na watoto watu wengine wakafanya watumwa, walijua hilo. Kwa hiyo walitaka wapate muda wakae chini, waombane msamaha na kurudisha yote waliofanya hovyo. Hata kama ni mali ya mtu amechukua kwa dhuluma, rudisha. Mwaka wa jubilei huo ilikuwa kazi yake, kurudisha mahusiano upya kati ya wao na wao. Lakini baada ya kutazama mahusiano wao na Mungu na wanadamu wenzao, walienda hatua moja ya ziada. Ulikuwa ni mwaka wa kupatana na maumbile vile vile, na ndio maana ulikuwa ni mwaka mzima hakuna kulima. Mabadiliko mawili kibiolojia, kuruhusu ardhi ipate tena mbolea ili watakapoanza kupata kulima wapate vizuri zaidi. Lakini kiroho ilikuwa na maana pia. Ilikuwa ni kipindi ambacho walijua kwamba yote walionayo si yao, na mali kubwa waliokuwa nayo ilikuwa ni ardhi. Kwa hiyo walipoacha kuigusa ardhi kabisa, ni kama walimwambia Mungu, tunakurudisha mali yako mzee, tunajua ni yako, umetuumba kwa upendo wako ili utumie, mwaka wa kukurudishia. Kwa hiyo hayo ni mambo matatu makubwa ambayo wana wa Israeli waliyatazama kwa mwaka mzima. Mtaniuliza walikula wapi? Walikula yale maoteo, Ya nadhiri zetu. Tumefanya maagano ya nadhiri zetu, zile nadhiri zetu tatu hapa tukoje? Naomba kila mmoja ajitazame katika maisha yake na ajibu swali, maisha yetu ya nadhiri tukoje? Na maisha yetu ya katiba je? Tukiwa novisiati tulisoma ile katiba lile na kanuni tukaijua vizuri sana. Hivi bado tunaziishi au tumefanya mitaa kuweka pembeni, tunapata ugomvi? Hivi tumerudia tena katiba kweli au kanuni tangu tutoke novisiati? Niombe mwaka huu mama wakubwa, na mmejipanga hapa mbele, nawaona vizuri sana. Hebu naamini mama mkubwa ataomba taratibu, na hata kama sio leo, naomba mwaka huu katika nyumba yako anza utaratibu wa kujikumbusha wewe na wenzako masuala mazima ya katiba ya shirika. Niombe tujikumbushe maisha yetu ya sala. Hivi kweli wote bado tuko vizuri? Wengine tunavifuata au vingine tumeshavisahau, tunasema mara moja moja, mengine hatushtukiwi. Ni kweli ukitaka kuruhusu kazi izime roho ya sala, kazi inaweza kabisa, tena rahisi kweli, rahisi sana. Tukoje katika hilo? Na yale mambo mengine ambayo sio hayako kwenye ratiba, kwa mfano kusali rozari, kuabudu. Sasa nikikuuliza uliabudu lini mara ya mwisho, sijui utaniambia nini. Naamini wote mtaniambia tuliabudu jana, baba askofu. Eti tumesikia Mama Juliana akitueleza, mama mkuu sasa hivi wa ufupi uliopita, kuhusu roho ya sala yetu, huruma na mateso. Na ndio maana Mtakatifu Gemma tumemweka hapa, tumemwinua na msalaba pembeni hapo, msalaba huu. Na ndio maana tuliandamana naye kutoka mtaani, kila sista aone kwamba Kristo mwana wale wake. Huruma na mateso, moja ya karama ya shirika hili. Na Mama Juliana anaweza ameshampa kibali masista mwe mnavaa basi nakumbuka sio ile wanaovaaga wale wa matengenezo, ili wote yani masaa 100 kujikumbusha mateso ni sehemu ya maisha yangu ya kiroho. Ukimtazama Mtakatifu Gemma, si kupokea mateso kwa ajili ya mateso, bali unapokea mateso unajua yanafanya nini katika maisha. Mtakatifu huyu alipokea mateso akayakubali na akaomba Mungu anachoteseka kiwafurahishe na kuwasaidia wengine kiroho. Wale watu ambao wanakakaa hivi hivi, basi zile cheche za kiroho zinazotokana na mateso yake zikawasaidia na hao. Na mengine ameeleza vizuri mnafanyaje katika mambo haya ya huruma na mateso. Sasa wewe kama Sista Mtakatifu Gemma, katika hilo unakaakaaje inapokuja swala la kuishi hiyo roho ya huruma na mateso? Au kila kinachokuja ambacho hukipendi unaanza kumtazama kwa namna ya kuchukia? Huruma na mateso. Kuna mtoto wanamwonyesha kwenye mtandao Ukizoea kuwa mlalamishi, hata mahali ambapo hakuna cha kulalamika utalalamika. Wengine wote hawaoni cha kulalamika, lakini wewe utaona tu na utalalamika. Oh, mama mkubwa hatulali, mama mkubwa hatulali. Wewe usitoka yeye yuko hapo hapo. Mazoea mabaya hayo. Pasio, karama yetu. Huyu pasio yetu, karama yako iko wapi? Kristo na msalaba. Kama kila kitu hata pale ambapo hakuna msalaba utatafuta msalaba na ulalamika. Naomba tutumie wakati vyema katika hilo. Nipende kuchukua nafasi hii kulishukuru shirika kwa ujumla wake kwa yale mambo ambayo mnayafanya kwa karama zenu kama shirika, na tunawaombea Mungu aliwezeshe karama hizo. Mnatoa huduma nyingi, mama ametaja baadhi: dispensari, vituo vya afya, hospitali kule Gemma, shule, kusaidia watoto wenye shida, kusaidia watoto waliozaliwa magerezani ambao hawana mtu wa kuwatunza. Unajua mtoto anapozaliwa gerezani alafu anakaa magerezani na mama yake, hana haki, si haki, hakufungwa mtoto, alifungwa mama. Kwa hiyo masista wa Gemma wanaona hilo kwamba ni wajibu wao kusaidia hawa wanaoteseka. Kule Arusha wana mahali wamejenga kabisa, wanahudumia watoto wa namna hiyo, na wana mpango wa kujenga kituo kingine mwaka muda huu, na maandalizi ni sasa pamoja na jubilei hii. Kwa hiyo ile vijisenti watakavyoipatapata huko na huko, baadhi itasaidia katika kujenga shule hiyo, kituo hicho cha watoto. Kwa hiyo napowapongeza masista kwa yote hayo, ni waomba wote tuwaunge mkono katika hilo. Wanafanya jambo jema kabisa. Na najua Baba Wisi, Vika General wetu, aliandika barua kwa parokia yote akiomba mchango kwa niaba ya masista kwa ajili ya jubilei na kwa ajili ya wazo hilo. Naomba tuendelee kuheshimu ile barua, tuendelee kuheshimu lile ombi. Na mapadre nimewaona, kuna maumbo wengi tarehe 16 mko hapa ndani nimewaona, na madekano nimewaona, Paulo Msalaba na Petro. Naomba muendelee kuomba mapadre kuhusu ule mchango, kuwawezesha dada zetu hawa kwanza kufanya jubilei yao inoge mwaka kesho, lakini pia kuwezesha hilo la kituo cha watoto liweze kukamilika. La pili ambalo tumeona katika masuala ya jubilei ni kufanya mambo yawe mapya tena, kutengeneza mahusiano kati ya watu na watu. Na tumeona jinsi wana wa Israeli walivyojitahidi kuomba msamaha kati yao na kurudisha yale waliochukua kwa dhuluma. Nipende masista tujiulize mwaka huu kwa maandalizi. Kila sista ajiulize, hivi nampenda kila sista wa shirika langu kwa moyo wote? Kila sista. Au kuna masista wengine wa mgongoni, wengine wa tumboni? Mnafahamu huo msemo? Mnafahamu nyani? Wote mnajua nyani, si ndio? Nyani mama anapokuwa na watoto.
Ukimkosea mwanadamu mwenzako, ukimwomba msamaha anakusamehe. Lakini ukiyakosea mazingira yanakuadhibu hapo hayakusamehe. Masista.